Hey, hii ni Dar Mpya na hizi ni Top Trending Stories. Naitwa Johnny Mwonga. Sasa kama una kumbukumbu nzuri, Novemba 13 ndo siku aliyohukumiwa mwanadada Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Walimhukumu miaka 2 kwenda jela kutokana na kesi ya mauaji ya bila kukusudia ambayo alitenda Aprili 17 mwaka 2012 kwa mwenzie, mwigizaji mwenzie Steve Kanumba. Sasa story ni kwamba ambayo ilikuwa ikitrend kwenye mitandao ni kuhusiana na Lulu kugomea kupewa ahueni na ndugu zake, yani kukatiwa rufaa na ndugu zake na marafiki zake na watu tofauti tofauti pamoja na advocate wake. Hiyo story amekuja kukanusha Chain baada ya kusema Chain hajaonana na Lulu kabisa. Chain akihojiwa na kituo kimoja cha burudani alisema sijafika kuonana na Lulu toka ahukumiwe, sijaenda kumuona toka ahukumiwe na bado nina mpango kwenda kuonana naye. Kwa hiyo hayo maneno si ya kweli. Naomba vyombo vya habari na watu mbalimbali waache kuposti uongo. Ni maneno ambayo aliongea Cheni, alikuwa akiongea kwa hisia sana na kuonyesha namna gani ameguswa na hili jambo, na anaona social networks watu wamekuwa wakizitumia vibaya na wanaposti issue ambazo is not a little. Watu wanaongea uongo kwenye mitandao ya kijamii, vitu ambavyo havina uhakika. Yani wanatunga, anatokea tu mtu from nowhere anatunga story na kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Ndio issue ambayo imetrend sana sana kwenye mitandao, yani ime break the internet. Watu walikuwa wakiongea vitu ambavyo hawana uhakika. Usikose kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ya Dar Mpya ili upate kila habari ambayo tutaitilia hapa. Minya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari kila itakapoingia. Naitwa Johnny Mwonga. Hey, hii ni Dar Mpya na hizi ni Top Trending Stories. Naitwa Johnny Mwonga. Sasa kama una kumbukumbu nzuri, Novemba 13 ndo siku aliyohukumiwa mwanadada Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Walimhukumu miaka 2 kwenda jela kutokana na kesi ya mauaji ya bila kukusudia ambayo alitenda Aprili 17 mwaka 2012 kwa mwenzie, mwigizaji mwenzie Steve Kanumba. Sasa story ni kwamba ambayo ilikuwa ikitrend kwenye mitandao ni kuhusiana na Lulu kugomea kupewa ahueni na ndugu zake, yani kukatiwa rufaa na ndugu zake na marafiki zake na watu tofauti tofauti pamoja na advocate wake. Hiyo story amekuja kukanusha Chain baada ya kusema Chain hajaonana na Lulu kabisa. Chain akihojiwa na kituo kimoja cha burudani alisema sijafika kuonana na Lulu toka ahukumiwe, sijaenda kumuona toka ahukumiwe na bado nina mpango kwenda kuonana naye. Kwa hiyo hayo maneno si ya kweli. Naomba vyombo vya habari na watu mbalimbali waache kuposti uongo. Ni maneno ambayo aliongea Cheni, alikuwa akiongea kwa hisia sana na kuonyesha namna gani.